Tofali ni 200. Nyie mtajitoa kwa shilingi ngapi tofali moja?
Shilingi 100.
Shilingi 100. Naomba wapigiwe makofi. Tofali shilingi ngapi?
100.
Shilingi 100. Kwa hiyo nataka hapa hapa kabla ya kuondoka, sisi ndio tutakao hapa hapa shilingi 100 ya tofali. Wangapi wako tayari kuwasaidia 100 ya tofali ya ujenzi? 100. Asante. Naomba kiti na kibakuli hapa kije hapa kwa ajili ya mafundi. Zimekuwa nyingi mno. Afisa elimu naye ameingia ametoa wekundu hapa. Naomba makofi. Hamna wimbo wa kizalendo. Lengo la kuja hapa Kahama ndani ya wilaya hii, Kahama ndiyo shule ambayo ni kata ambayo ina upungufu wa vyumba 38 vya madarasa. Hii ikiwa na maana kwamba watoto wetu hawana mahali pa kukaa. Ukiwagawa sehemu mbili, wakija bado ni changamoto. Kwa hiyo hii ni kampeni kubwa ya mkoa, lakini mzizi wa kampeni hii ni waheshimiwa wabunge wenu. Kwa hiyo niko hapa kwa heshima kubwa ya mbunge wenu Dr. Angelina Mabula. Naomba makofi ya kutosha kwake. Huyu ni mama, lakini ni mpiganaji, ni mwanamke jasiri, anawapenda wananchi wake na ni mtoaji mzuri mno. Katika watoaji jina lake nayo limo. Kwa hiyo yeye pamoja na wabunge wote na mheshimiwa mbunge aliyeko hapa wana namna ya kuangalia changamoto za wananchi, wanazileta kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya tunazungumza kwenye ngazi ya mkoa, tunachakata. Sasa nimekuja kama kiongozi wa serikali ili kutatua matatizo sugu ndani ya mkoa wa Mwanza. Hii kazi tumeianza, naamini kesho jioni, Mheshimiwa Diwani, hii misingi yote itakuwa imekamilika kwa nguvu za watu nao waona na hali waliokuwa nayo. Hongereni wana Kahama. Niliamua kuwasimamisha tu kwa muda ili tuzungumze, alafu tupate uji. Nimeambiwa kuna uji na viazi. Kuna uji na kitafunio ni viazi. Kwa hiyo tutashiba wote. Kwa hiyo tusiondoke, kazi ieleweke. Waheshimiwa viongozi, maendeleo kama nilivyoanza kusema yanaletwa na sisi. Changamoto hii ambayo imejikusanya ndani ya mkoa, watatuzi ni sisi. Ndugu zangu, kampeni yetu inaitwa Uzalendo Kwanza, Kazi Iendelee, UKKI. Nikisema uzalendo kwanza, kazi iendelee. Uzalendo kwanza, kazi iendelee. Kwa nini tumeweka uzalendo? Tuna changamoto kubwa ambayo inahitaji formula mpya, utaratibu tofauti wa kuweza kutatua. Hii kazi tuliyofanya ya kuchimba msingi, chumba kimoja kuchimba msingi tungempa fundi 200,000, ila tumechimba wenyewe, tumeokoa 200,000. Vyumba vyote kwenye mkoa wa Mwanza, vyumba 11,950, mimi naita 12,000 karibu. Tukichimba mkoa mzima, kuchimba tu tunaokoa bilioni 2 na milioni 400 fedha. Huo ndio uzalendo. Yako mambo ambayo tunaweza tukayafanya kama jamii yakaongeza thamani ya maisha yetu, yakaongeza thamani ya miradi yetu. Tulioko hapa ni serikali ngazi ya mkoa, wilaya, kata, mtaa. Hiyo ni serikali, na kazi ya serikali katika ngazi yetu ya chini ni kuangalia changamoto tulizonazo, na je, hizi changamoto hakuna tunaloloweza kulifanya? Tumegundua yapo msingi, tumeweza, tuna nguvu, na haya tunayoyafanya yana msingi wa muasisi wa taifa letu la Tanzania, hayati Julius Kambarage Nyerere. Siasa ya ujamaa na kujitegemea. Watu waliangalia changamoto zao, wakapanga mipango yao, wakaanza utekelezaji na kuisimamia. Kwa yako mambo ambayo tuna uwezo nayo.
Lakini tukifika mahali tunaweza tukashikwa mkono hata kupitia wizara zinazotusimamia.
Panga vizuri kuhakikisha tunafikia malengo ambayo tayari tumeshajiwekea, na kwa mujibu wa takwimu tulizonazo sisi katika wilaya yetu ya Ilemela, tutahitaji tujenge vyumba vya madarasa zaidi ya 1000. Hii lengo letu ni kufikisha malengo ambayo kama mkoa tumejiwekea. Tumeona tuanze na zile shule ambazo zimekuwa na upungufu mkubwa. Katika manispaa yetu, kata hii ya Kahama, tuna shule moja ya msingi. Shule ile au shule hiyo ambayo iko katika kata hii ina wanafunzi zaidi ya 2000. Kwa mujibu wa taratibu za kielimu, wanafunzi wakishazidi zaidi ya idadi hiyo, tunalazimika tuwe na shule nyingine au tuwe na shule mbili katika eneo moja, kitu ambacho tulikuwa bado hatujalifanya. Niwapongeze wananchi hawa walioko mbele yako na wengine ambao hawajafika hapa. Baada ya kuliona hilo, kwa kusaidiana na viongozi wa idara ya elimu, tulianza mchakato wa maksudi kabisa wa kuona namna tunavyoweza kutatua changamoto hiyo. Badala ya kwenda kuongeza vyumba ambavyo sisi tuna uhaba wa vyumba 38 kwa shule ya Kahama kwa idadi ya wanafunzi tulionao, tukaona eneo ni changamoto, lakini pia umbali wa watoto kwenda kusoma katika eneo moja nalo pia ni tatizo. Kwa hiyo wananchi wa mtaa huu wakajichangisha wenyewe kwa mapenzi yao, lakini pia kwa kuona umuhimu wa elimu wakaona wanunue eneo hili ambalo leo umekuja kutuzindulia uchimbaji wa misingi, na wao wenyewe wameshatoa tayari fedha shilingi milioni 6 karibu na 400,000 kati ya shilingi milioni 9 na pointi kadhaa ambazo sisi tumeona tumalizie milioni 2 iliyobaki.
Majina, mimi naitwa Mwalimu Rehema Suleiman, ni mwalimu wa shule ya msingi Kahama iliyoko kata ya Kahama, manispaa ya Ilemela. Shule yetu kwanza, kata yetu ina shule za serikali mbili ambazo zina mkusanyiko mkubwa sana wa watoto, kwa sababu kwa idadi ya wakazi walioko katika kata ya Kahama, kuwa na shule mbili tu za serikali, tunakumbana na changamoto kubwa ya wingi wa watoto madarasani, hususan katika shule ya msingi Kahama ambao mimi ni mwalimu pale, mwalimu wa shule ya msingi Kahama. Tuna jumla ya watoto 2531 kwa shule nzima, ambacho ni kiasi kikubwa sana cha watoto kuweza kukimudu. Katika usimamizi pia inakuwa ni changamoto. Ufundishaji madarasani, unafundisha darasa lenye watoto zaidi ya 300. Kuwa control hawa watoto, kumfikia mtoto mmoja mmoja kwa ajili ya kumsimamia, kumrekebisha na kumkosoa inakuwa ni kazi. Ni changamoto kubwa sana.